Dua zake inshallah Sharifu, tukiomba dua utuombee inshallah sisi. Hakika unasema yale maneno Sharifu wetu yametuuma moyoni mwetu wallahi. Lakini nataka niulize swali langu mimi, nikikosa hivi kuswali rakateni napata dhambi au sunna au fardhi? Salati la Eid.
Bas, Sharifu amekupata vizuri.
Sawa.
Sasa wacha alijibu swali lako la msingi la kukosa kuswali sunna ya Eid. Kwanza Sharifu, pokea pongezi nyingi za mtazamaji wetu huyu, lakini sasa anaingia kwenye swali lake sasa.
Sawa.
Msaidie juu ya swali lake kwa niaba yetu sote.
Sawa. Kwanza nimefurahi kwa yeye uko Msumbiji na nikimfahamisha babu ya babangu amekufa Msumbiji Kikolani.
Mashallah.
Babu ya babangu. Sasa yeye nimekuwa Msumbiji pia ni kwetu, kama Tanzania ni kwetu. Kisha nawaambia Idi ni sunna iliyokokotezwa. Usiache bila dharura, hata kama ile ulisema ni wajibu, lakini wajibu kifaya. Ukiacha Idi kwa sababu ya dharura huna madhambi, lakini utakuwa umeacha mkusanyiko wa Kiislamu ambao tangu masahaba hawakuacha kusali Idi na Mtume mpaka maimamu walikusali Idi. Kama una dharura yako, hata peke yako unaweza kuswali na aila yako ndogo ukaswali nyumbani kwa ajili ikiwa na dharura. Ama kugawanya mkamtaswali Idi mbalimbali bila ya dharura, kama kugawanya juma bila ya dharura usifanye, sababu Waislamu kula kiwa wengi pamoja ni bora, ila ikiwa dharura kama msikiti ya juma haitoshi na Idi kama haitoshi, tushirikiane.